Chukua namba. Andika namba wewe, mbona unachelewesha wewe? Safi. Sasa sikiliza mwanangu, baadaye tuondoke. Unachelewa nini? Twende bwana.
Ha! Eh. He. Ehe. Kwa hiyo anamuuza demu wake hivi hivi. Sina mimi nimuuze mke wangu. We, hapana. Siwezi. Mwambie wewe.
Sasa unashindaje kumwambia?
Wewe sikia nikwambie. Mimi na wewe, wewe ndo msemaji wangu. Sawa, wewe mwambie.
Baridi. Babi mkubwa. Sasa lakini kama ukianza kumwambia yeye.
Wewe sikia nikwambie, wewe kama uwezi. Baba mkubwa, sikia nikwambie bwana. Wewe mwanao mimi na mind kinoma. Na sio mimi tu, hata huyu hapa jamaa ana mind kinoma. Ujue karibu ujue. Watu wanatuchukulia poa. Umeona? Sasa yule jamaa yule kaja kwa mke wangu mimi kanichomesha. Umeona? Katibua kwa mke wangu, kamwaga mboga, kanitelezesha kabisa yani. Kaja kwa demu wake huyu hapa kaanza kumtongoza. Anajua kabisa huyu shemeji yake.
Tena hapo hapo. Akachukua na namba.
Namba ya simu.
Kwa nini achukue namba?
Wewe usilalamike kuhusu namba. Wewe mwenyewe si ndio ulimwambia achukue namba?
Mimi sikumwambia.
Sasa kwa nini
yeye hajajiongeza asichukue namba?
Kwa hiyo ilitakiwa asichukue.
Inabidi asichukue. Kwa nini achukue namba?
Kwa nini achukue namba?
Yaani mwanao anazingua.
Sisi tuna mind kinoma.
Sana. Sasa nikimuona mimi unajua mimi naweza nikambeba, ujue yule mimi nikambeba.
Hapo kale nikakupiga unaweka mfukoni
kabisa. Namtia kwenye
cha msingi ni kitu kimoja. Mfikishie ujumbe tutakapokutana naye kokote kule.
Poa mwanangu, karibu. Hapo hapo nyamazeni. Wamekusagia mwanangu maneno kibao ya ovyo. Au jamaa.
We mama utakufa vibaya wewe.
Wenyewe mende nisikilizeni vizuri. Oa, mimi nimewasikia vizuri tu. Yaani msidhani maneno yangu sijasikia, nimewasikia mwanzo mwisho. Kenge. Oa wewe nisikizeni. Bi mkubwa, mimi kuanzia leo asipona mpaka niombe msamaha. Oa nyie ondokeni. Oa viande.
Hey, nje ya reli tulia dada, tulia dada. Stendi za magari, vichochoro vimejaa, kila kona sauti, leo tunakulara.
No. Eh? Baba. Hivi kweli somo ipo hapa kweli? Eh?
Umeniona?
Mimi toka huku nakuona umenawa mara ya mwisho yani nakuona unamalizia kuyanywa. Yaani sidhani somo lakini ipo hapa, sijui kama ipo hapa. Eh?
Hamna, mimi nilikuwa nasukutua.
Ulikuwa unasukutua? Kwa hiyo kaona baada ya kusukutua mengine ushushie moja kwa moja. Sababu sijaona hata kama ulikuwa unasukutua sijakuona kuyatema. Lakini sawa. Mungu ndio ajuaye. Au ya haramu bwana.
Hey, nje ya reli tulia dada, tulia dada. Stendi za magari, vichochoro vimejaa, kila kona sauti, leo tunakulara. Lakini mwezi mpakani, mwezi wa rehema, roho zinajificha, miili inafanya dhambi. Ukiambiwa tusamee.
Karibu sana mwanangu.
Asante mama.
Leta mwanangu, pokea hicho kibegi.
Mama. Mama, kibegi tena cha nini kupokea? Eh? Wewe nimekuja hapa mwanao nimerudi, Kuwa na furaha. Ah, kibegi kinakuhusu nini? Hichi kibegi kinabeba watu wawili tu. Mimi na msemaji wa Simba, msemaji la CAF Ahmed Ally. Ehe. Ndio. Haya za hapa.
Ah, salama mwanangu, sijui za huko mwanangu.
Ah, huko tunashukuru Mungu. Nashukuru Mungu bi mkubwa.
Nipo mama.
Nashukuru kwanza nimekukuta mama yangu mzima wa afya. Wewe unajua mama yangu wewe mti mkavu. Mti mkavu hauchimbwi dawa. Wewe usharogwa sana mpaka waganga umeenda kwa waganga. Yeye mbona mama kashakufa kumbe wewe mzima. Mimi kule Saudi nina mganga huyo anaitwa Madiba. Hatari. Ndio huko nilikuwa nakukinga wewe.
Jamani kelele.
Hauko lelelele mama yangu. Ah, vipi mdogo wangu?
Ah, mdogo wako mwanangu hayupo, katoka. Ameenda kwa shangazi yake. Lakini si muda mrefu, siku mbili hivi atakuwa amerudi hapa.
Yaani mtoto mimi nina bahati naye mbaya. Yaani mimi narudi tena toka South Africa. Nakuja hapa yeye hayupo. Nikiondoka mimi sasa inafika wakati anapishana na bahati.
Ndio hivyo mwanangu, lakini atarudi.
Anaweza akawa anarudi mimi nikaondoka. Unajua mimi visa ya kuishi hapa sina muda mrefu, unaona? Mpaka kuku watage yaanze kuviza tena sio leo. Ah. Oh my God, I like it. Oh. Nikaenda wapi? Yaani fresh lakini sasa bi mkubwa mimi nimerudi mwanao. Sasa kama nimerudi, unajua kule nilikuwa na vimbwa. Vimbwa vipopi vidogo vidogo vina manyoya vile. Si unavijua vingine vinakatwa hadi kiduku. Unaona vimbwa kule South Africa. Nilikuwa na vimbwa kama 270. Nikaviuza na nimepata nauli, lakini kwenye kibegi ndio basi sikupi kwa sababu kuna hela. Na wewe si Muislamu sana, hela za mbwa uli. Unaona, kwa hiyo mimi navunja nyumba yote. Najenga gorofa.
Asante sana mwanangu.
Wewe lazima ujivunie. Unaona bwana, kwa hiyo ndio hivyo najenga gorofa pa safi na nini, wewe unaishi vizuri. Nyinyi mtakuwa mnalala chini, mimi nalala juu. Unajua sisi South kule gorofa nini. Kwa hiyo ndio hivyo bi mkubwa. Sasa mimi nataka kidogo ni fanye mpango wa kuzura zura, hata kuoga mimi unajua mimi huko hamna jacuzzi, hamna swimming pool. Kwa hiyo siwezi kuoga kwenye bafu, maji yanaanguka afu na UTI.
Unajua kweli.
Ah, sana. Haya. Mimi naenda. Sasa bi mkubwa, mimi nataka nikuulize, unajua wewe zamani ulikuwa mnaenda madansi yale ya kwenu, yale madisko ya zamani yale mabreka majoka. Sasa hivi nyimbo inayotamba mwaka huu sasa hivi mtoto, yani nyimbo gani inayotamba?
Ah, hey, mwanangu. Hey, nyimbo mpya inayotamba sasa hivi hapa. Ah, hey, huyo mtoto. Mtoto kautaka, mtoto kautaka, mtoto kautaka.
Wi, ndio bonge la nyimbo.
Hey. Wa!
Mtoto kautaka?
Mtoto kautaka.
Huyo atakuwa queen huyo. Huyo queen.
Ndio hiyo hiyo.
Maana ule mafuta mwa mafuta mwa.
Lele.
Kwa mlimpa.
Tumempa. Tumempa kikautaka.
Hapewe. Tena awote. Hey.
Yote kautaka.
Ndio. Hamina wakubali. Sasa bi mkubwa, mimi nataka nikazurure kidogo. Unajua nimekuja vitoto havijaniona bado.
Basi sawa mwanangu, nikuandalie futari. Si futari gani?
Futari. Futari ndio nini?
Sasa unajua huu mwezi wa Ramadhani jioni magimbi, tambi.
Futari. Tambi, magimbi, ndio vile vinakuwa kama tope tope nini? Ah, bi mkubwa bwana.
Sukari kidogo.
Umeona hichi kibegi? Umekiona? Humu kuna kila kitu yani. Umeelewa? Humu kuna pizza, kuna baga, kuna maepo ya South Africa. So ya kwetu ushoto, ya South Africa yako humu. Unanielewa? Na hela ziko humu.
Manake sana mwanangu.
Nimependeza Na uzuri nao unachangia bi mkubwa. Haya bwana.
Lele mwanangu.
Au si eh? Basi haya bi mkubwa, ngoja kidogo nikategeze swaga huko hapo, nipite sehemu sasa nipate bange langu, ninyonge tom la maana, nile skanka kubwa lile SK. Piga tom la maana, nikija hapa bi mkubwa jicho jicho nyanya, jicho ndizi. Hapo sasa ndo naanza kutoa mila na kutunza, ni kama kwenye mambo yenu kutunzana vikoba, sijui kausha damu, ile sijui nini mkononi, hivyo hivyo baridi. Poa basi bi mkubwa.
Nje ya reli, tunatoka nje ya reli, mwezi wa baraka, bado mioyo kama chuma. Nje ya reli, tunatoka nje ya reli, tunafunga midomo, hatufungi nafsi zetu.
Baba, cheki yule jamaa anakula. Baba vipi? Ah, fresh.
Fresh.
Mwanangu si mkate ule.
Ndiyo mwanangu, mkate.
Ah, Ina maana huyo hana hata aibu rafiki yangu mwezi mtukufu wote huu.
Yaani anakula rafiki yangu.
Baba, naona unakula.
Nakula ndio. Alafu ile juisi ya baridi.
Baridi ile. Alafu sema Ile hivi ile ni keki.
chungwa.
Asante asante. Hivi sio keki kweli?
Lakini tumefunga.
Ah, tumefunga. Baba, mwezi mtukufu.
basi
Ah, fresh babu.
Tumefunga ndugu yangu.
Tumefunga? Eh. Wewe uogopi mwezi huu? Wewe uogopi mwezi huu?
Ah, sawa, haina shida kwa sababu wewe akili yako ya haraka haraka kwamba mimi sasa na mimi nifunge nifanye nini eh? Mimi dhambi sina. Alafu wewe hujui hata imani ya dini yangu. Sasa kuna Ukristo na kuna Uislamu. Kwa Wakristo kuna Waroma. Unaona bwana, wa Bethlehemu, unaona bwana, kuna sijui wa Korinto wa pili mstari wa 3, lakini ukitoa wote kuna Wasabato. Sasa mimi na Neto, sisi tunaruhusiwa kula ni kutoka Sabato na Neto ndo sisi. Karibuni jamani, ndugu zangu. Mmefunga kweli? Jamani? Awi.
Ah, fresh baba.
Ndugu yangu.
Ah, poa poa.
Yaani ndugu yangu Mkinga, ndo hivyo kama vile tukiona watu wanakula nini tunakaza, yaani tunakaza. Oh mwanangu, tumekubaliana fresh mwanangu, tunakaza leo. Umenisaliti baridi tu mwanangu.
Nje ya reli, turudi kwenye reli, tusije kula leo tukalia kesho. Misikitini umenyoka, mtaani unageuka, mbele ya watu mnyenyekevu, faraga moto wa kinywa, unauza ndugu kwa kauli, unauza imani.
Wewe mzee vipi? Sogea hapa. Wewe umeongea nini pale?
Nimeongea nini tena?
Hapo kwa tabia za kimbea babu wewe.
Yaani tatizo nini?
Wewe ulichokifanya? Ulichokifanya? Yaani kabisa unapita mbele kakaangu naambia wewe hajafunga wewe.
Ile kuongea kuhusu swala kumwambia ndugu yako kwamba wewe hujafunga.
Wewe unaona sahihi?
Kwani umefunga hujafunga?
Hebu sikia mzee, wewe unajua kabisa kila kitu. Maisha yangu mimi nayoishi pale na kakaangu unayajua. Yule ndo kila kitu katika masuala ya fedha, hela, mimi hela sina. Masuala ya kula, bajeti zote anasimamia yeye. Na isitoshe jana daku nimekula mimi lote nimefuta. Kaamka mwenzangu kaumbe kafunga. Wewe unakuja pale unalopoka hajafunga. Unataka nini? Unataka mimi nisile daku leo? Au unataka nisile usiku?
Kwani shida nini? Kwani si umefunga hujafunga?
Wewe unajua mimi nimefunga au sijafunga? Mimi sijafunga. Lakini kitendo cha kusema pale mbele za kakaangu kwamba huyu hajafunga ndo tatizo. Si ushaelewa?
Sasa basi sikiza. Shida sikula.
Ndio shida ya kula.
Basi hamna tatizo. Basi kama vipi mchana basi tutatengeneza hata ugali kama hujafunga, tutatengeneza ugali pale.
Nini?
Tutatengeneza ugali.
Mchana?
Eh, mchana pale tutapika ugali.
Mchana si ndio huu?
Ndio. Hivyo naenda hivi mara moja afu narudi.
Mboga gani? Mboga ipi?
Mboga kidali.
Unamzungumzia kuyu hapo?
Kuyu Kidali kidali.
Kuku. Njoo ngambie sasa.
Eh.
Pilipili.
Ah, pilipili sawa, hamna tabu.
Sikia. Sio pilipili tu. Akufungie pembeni. Akitamwemule na punja.
Eh.
Sawa, na chumvi. Alafu ugali usonge robo. Unasikia? Ugali, alafu unakonyeza sasa.
Ah ah.
Yaani mimi nakwambia unakonyeza.
Ah ah. Mimi sikukonyezi, mimi sikukonyezi.
Ugali usiwe robo, mimi na ubao ujue na njaa ujue. Pika hata nusu na robo. Alafu kidali ukaushie.
Asalamu alaykum. Tutakutana jioni.
Nje ya reli, tunatoka nje ya reli, mwezi wa baraka, bado mioyo kama chuma. Nje ya reli, tunatoka nje ya reli, tunafunga midomo, hatufungi nafsi zetu. Nje ya reli.